Kibiblia sijakosea. Mama zangu, ndugu zangu, mmekuja kuniona na tulikuwa tumepotezana siku nyingi. Nasikitika sana kwamba siku mlioniona inawezekana ndio siku inayoanza ugumu wa kuniona. Kwa sababu tokea hapa baada ya mtoto wangu kufa, hata dunia nzima naitangazia, nitaishi maisha kama ya Yohana Mbatizaji. Sitaenda jangwani, jangwa langu ni hili. Jangwa langu ni hili. Lakini kila nitakapotokea ujue kuna mtu namkosoa. Kuna msemaji mmoja alisema, na kuona wewe ni Elia Mtishbi, ambaye kila alipotokea mjini watu wenye dhambi walianza kutafuta pa kukaa, kwamba yule mwenye kukosoa kosoa kaishatokea. Katika Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, pigeni kelele, waambieni watu wangu maovu yangu, maovu yao, na Yakobo dhambi yake. Mwanadamu kinachomkosanisha na Mungu na mwanadamu mwingine ni maovu. Mimi nitakachoongea kwako na kwa mtu yoyote ni dhambi. Katika Mithali 28 mstari wa 23 inasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yule ajipendekezaye kwa ulimi wake. Inasema hatimaye, sio leo. Mimi najua wengi nimewakwaza, wakiwemo wazazi wangu. Mamangu moja kitu hicho kosana cha kwanza kabisa alisema, gwe abikugoga lekukujoba uro ugwe, watakuua wewe, acha kuongea hivyo, ongeaga kama wachungaji wenzio. Mbona akina Malema hawa wanaongea tu, hawana tatizo na watu, ongeaga kama hao. Nikasema hao hawajawahi kufa, hao hawajawahi kwenda kwenye moto wa milele. Mimi nilikwenda, niliona na nikawekewa maneno haya ya kwamba nitoke. Kila mwanadamu ambaye anafanya dhambi yoyote nimwambie, mbele yako iko mauti, mbele yako iko aibu, mbele yako liko jambo baya. Mama zangu, dada zangu, najua msiba wa wokovu umewafanya mnione sikuwa na hila na nyie. Mnaniona hata kwa sura yangu. Sikuwa na hila na nyie, sikuwachukia vyovyote. Lakini nasikitika, ni bahati mbaya sana. Siku mliokuja ili tuende tuwe sasa tuwe karibu sana, ndio siku nayo watangazia. Na mlango na ufungua kuanzia kesho. Mimi niwaambie, mimi ni askari. Poleni sana kwa tangazo hili. Baada ya kuzika msiba umeisha. Ukiwa hapa kuanzia kesho saa 8, ujue uko kwenye ibada. Kwa hiyo kitakachoendelea hakitaendelea kinachoendana na msiba, kitaendelea kinachoendana na ibada. Kwenye kitabu cha vyama vya kufa na kuzikana nasema, komando haogopi kufiwa na mtoto wala na mke. Yeye asipouawa yeye, hata kama kavunjwa mkono, ujue vita hiyo bado ni mbichi. Na tabia za makomando, anao uwezo wa kuzika mtoto au mke au mama yake akiwa peke yake, na hataki mwendo mrefu wa kulialia, kwa sababu anataka kisha zika arudi akajilipize kisasi. Kwa hiyo mimi ndo baba wa mtoto, mimi ndo pacha wa mtoto aliyekufa, mimi ndo rafiki wa mtoto aliyekufa, na mke wangu kipenzi. Sisi hatulipizi kisasi kwa kwenda kumpiga mtu, Hatulipizi kisasi kwa kwenda kumtukana mtu. Hatulipizi kisasi kwa kukosana mtu. Ila tu tutafanya ibada kuanzia kesho. Kwa hiyo kwa mliokuja hapa, ikiwa kutokea kesho, kutokea hapa mtasikia niko gerezani, isikusumbue. Utaangalia tu uje kuniona au usije. Na ukija usije kunisumbua. Usije kunisumbua kwamba acha tu hayo, acha, acha. Hakuna nitakalo acha. Kama ni kwa okoa vuta bangi hao siachi. Yaani siachi.